Wadau wa mpira walichukua hili, bi maana kwamba poti la Simba na la Yanga, mimi kwangu sisemi kwa wengine wote, wengine wote bado wanasema kwamba Yanga maligio, yani bye bye. Bi maana
Na wengi wanasema, unanishangaza sana Ngenja kusema kwa kundi la Yanga ni rahisi kuliko la Simba, kwa sababu wengi wanasema kabisa la Yanga ni gumu zaidi.
Ugumu kwa sababu wao wanakwambia kwamba kuna Waarabu watupu, sijui umeelewa. Hebu nichukulie mfano kwamba National Al Ahly hajafungwa hapa. Hapa kishafungwa eh? Kafungwa na Simba, si ndio? Kwani kafungwa mara moja? Zaidi ya mara moja. Tena akiwa kwenye nini? Kwenye ligi. Maana yake kwenye ligi Simba sana anakuwa amesema kwamba amechukua pointi 3. Ligi ni mashindano ya pointi. Sio, umeelewa? Sasa Simba na Yanga kwa National Al Ahly, Yanga ndo kwanza kumfunga hapa. Katika hizi timu mbili hizi, Yanga ndo kwanza hapa kumfunga.
Kumfunga la National Al Ahly.
National Al Ahly imepigwa kwa mara ya kwanza kwa kanyaga Tanzania. Kafungwa goli 2-1 hapa.
Kwa National wanajua vizuri sana.
Ni kawaida sana. Umeelewa? Sasa neno Waarabu, Waarabu, Waarabu hapana. Lakini kingine kuna siri kati ya Umangaribi na Umisri. Wale watu ni chui mnapaka mjue. Sasa usione ajabu atakaohangaika nao Yanga kutoa suluhu nyumbani kwake. National Al Ahly anaweza akampiga ndani nje.
No.
Yaani National Al Ahly yule FAR Rabat anaweza akampiga ndani nje. Ana uwezo, yani ana kila sababu ya kumfunga yule ndani nje.
Uwezo wanayo, nguvu wanayo.
Lakini National Al Ahly kumfunga Yanga ndani nje hawezi. Mawili, atasuluhu upande, upande atashinda au atafungwa, upande akashinda. Kwa hiyo Yanga credit zake acheze nazo kwa FAR Rabat na yule mwenzake. Kwa maana hiyo nikizungumzia eti neno Waarabu, wapo Waarabu wenye kuugua. Sio Morocco, kimfano kama sio akina Raja Casablanca, akina FAR Rabat ni timu zile ambazo kwa miaka tunapokwenda nazo na aina ya Yanga kwa msimu huu, jinsi wachezaji walivyosajiliwa.